Je, unajua moja ya sababu inayofanya wateja kutokuwa na uaminifu na biashara yako? Usiwe na wasiwasi. Songa na mimi Lackius Robert katika video hii, naamini kuna mengi ambayo unaenda kujifunza. Sasa pata picha ni siku ya asubuhi na mapema, umeamka ukaandaa chai au ukachemsha maji. Sasa ile unatafuta majani au unatafuta kitafunio, unakuta vimekuishia. Kwa sababu katika eneo lenu au mtaa wenu kuna mahali kuna duka huwa linafunguliwa asubuhi sana. Yaani ukiamka asubuhi au kama ukiona pita na kazini unakuta ile duka limefunguliwa. Kwa hiyo unakuwa hauna wasiwasi wowote. Wanasema siku nikihitaji bidhaa asubuhi asubuhi, basi duka litakuwa ni mkombozi wangu. Sasa ndo siku hiyo hiyo imefika, una uhitaji wa bidhaa, sukari, labda ni mkate, majani na nini. Sasa unapofika katika duka lile unakuta pamefungwa. Nini kinaingia katika akili yako? Ni maswali gani ambayo unaanza kuyawaza? Ni mengi ambayo unaanza kuyafikiria. Imekuwaje? Kwa nini hajaweza kufungua? Na kwa nini kabla sijaanza kuchemsha chai au kuchemsha maji sijaja kuangalia kwanza? Kuna maswali mengi unakuwa unaanza kujiuliza. Sasa wakati unaendelea kujiuliza haya maswali, kwa mbali kwenye eneo lako ukaona lile duka ambalo ulikuwa haulidhani kama linafungua asubuhi, unaona duka limefunguliwa na wateja wanaingia na kutoka. Ukaenda katika duka lile ukaweza kuchukua bidhaa ambayo ulikuwa unahitaji, alafu kurudi nyumbani. Sasa kwenye haya maduka mawili, kesho yake ukihitaji bidhaa, lipi duka la kwanza ambalo litakuwa chaguo lako la kwanza? Ni duka la kwanza au duka la pili? Yaani duka ambalo litakuingia kwenye akilini kwa haraka haraka. Jibu naamini itakuwa ni duka la pili, ambapo wakati una maumivu, unahitaji huduma, wakati unahitaji bidhaa, basi duka lile liweze kukusaidia hata kama haukuwa umeliweka kwenye matazamio makubwa. Au mfano mwingine, umeweza kupiga simu katika mtandao mmojawapo, ukiwa na changamoto ya simu, labda changamoto ya mtandao, changamoto ya vifurushi na nini, ikachukua muda mrefu kufanyiwa kazi. Ni maswali gani wewe unaanza kujihoji, wanafanyaje, mbona anichelewesha, na mambo mengine mengi ambayo unakuwa unajaribu kuyafikiria. Sasa utapokuwa katika biashara, haya ndiyo maswali ambayo wateja wetu wanajiuliza pale ambapo wanakuta hatupo katika eneo letu la biashara. Sasa ni asubuhi mtu anahitaji bidhaa, haupo ofisini. Ni muda wa mchana mteja anahitaji bidhaa, haupo ofisini. Ni muda wa jioni mteja anahitaji bidhaa, haupo ofisini. Ni simu inapigwa labda ni asubuhi haipokelewi. Ni jioni, ni mchana mtu anapiga simu inakuwa haipokelewi. Ni maswali mengi ambayo wateja wanakuwa wanajiuliza kuhusu bidhaa zetu. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumzia swala la kukaa kwenye eneo lako la biashara, ni moja kati ya eneo nyeti, eneo muhimu sana, kwa sababu linafanya watu waanze kuamini na kutegemea biashara zetu. Moja ya mafanikio makubwa ya kusababisha mauzo yako yanaongezeka au unakuza biashara yako ni ule uwepo wako katika biashara. Ndio maana tumekuwa tukisema mara nyingi kwamba ukiwa una biashara ambayo imeanza kukua na wewe ukaanza kuwa na movement nyingi, unafuatilia wateja na nini, inapendeza awepo mtu mwingine ambaye wewe ukiwa umetoka yeye hawepo, ili kuendelea kutokuwapoteza wateja. Hakuna kitu kwenye biashara kina disappoint kama mteja anakuja siku ya leo anakuta umefunga, kesho anakukuta, kesho kutwa anakuta haupo. Kuna kitu hiki kinaitwa reliability kinakuwa kinakosekana. Kadiri ya siku zinavyozidi kusogea ndivyo wateja wanaanza kupuuza biashara zetu, wanaanza kutupuuza sisi. Inawezekana unafanya ufuatiliaji, unamcheki bana, karibu, tuko hivi, tuko hapa, tunauza kitu hiki, tunauza vitabu, tunauza spare, tunauza madirisha nini, lakini anapofika katika eneo lako akakuta haupo, basi ni maswali mengi Anakuwa anauliza. Hata kama kuna rafiki yake amemuuliza kuhusu bidhaa ambayo unaitoa wewe, ni ngumu kuweza kumpendekezea wewe kwa sababu hata wewe unakuwa hauko reliable, haukai katika eneo lako la biashara. Kwa kitu muhimu cha kuweza kutoka nacho leo hapa, mambo fulani, mambo chache kuzingatia ili uweze kukaa kwenye biashara yako. Moja, rudi kwenye kwa nini ulifungua biashara? Kwa nini unafanya biashara hili? Kwa nini unafanya huduma hii? Hii kwa nini itakusukuma wewe kuendelea kubakia katika eneo lako? Ni changamoto umepitia, simu hazijaweza kupokelewa. Unasema lakini kwa sababu nilifungua biashara hii, na kinachofuata hapo inakuwa ni malengo. Kuna ile kwa nini nilifungua biashara? Alafu pili, haya malengo ambayo nataka niweze kuyafanikisha ndio yanaendelea kukupa ile hari na hamasa ya kuendelea kubakia katika kuja katika eneo lako la biashara. Lakini tatu ni kuwa na taarifa nyingi za wateja wako. Kama unafahamu kwenye mauzo ni kwamba kuna wateja ambao wanakujaga Jumatatu, kuna wateja ambao wanakujaga Jumanne, kuna wateja ambao wanakujaga Ijumaa, kuna wateja ambao wanakujaga Jumamosi, kuna wateja ambao wanakuja mwisho wa mwezi, kuna wateja ambao wanakuja mwanzo wa mwezi. Ukiwa na taarifa tofauti tofauti za wateja wako, inakusaidia kujua kwamba leo fulani anakuja, kesho anakujaga fulani, au asubuhi kuna oda huwa zinachukuliwa. Ukiwa na taarifa zako hizo, angalau kwa namna moja ama nyingine, basi zinaweza kuwa zinakusaidia kuendelea kukaa katika eneo lako la biashara. Pendwa, usiubode, usichoke, usivumilia, kwa sababu mauzo tunasema ni mchakato. Leo unaweza usiuze, lakini kesho kaja kuuza vizuri. Kesho kutwa ukawa haujauza, leo kauza, kesho ukawa hujauza, lakini kesho siku inayofuata ikawa ni siku bora zaidi. Basi kwa maoni na ushauri, karibu Chuo cha Mauzo, karibu tuweze kuhudumia zaidi. Kwa mawasiliano ni 0767702659. Mimi ni Lackius Robert. Karibuni kwa eli kwa sasa.